Lakini upande wa KTN News, wewe tulia tu tuendelee kukupasha na taarifa za michezo. Haya, twenzetu mbele sasa. Ali Bakari, bondia yule wa kutoka Tanzania anayepigana katika ile pigano la kitengo cha featherweight, amelalamika kwamba hakuridhishwa na matokeo kati yake dhidi ya Victor Wesonga, ambapo Wesonga alishinda kwa wingi wa alama katika kitengo hicho. Amesema anataka mechi hiyo irudiwe haraka iwezekanavyo.
Lirudiwe, na atakapojitokeza mdhamini, basi pia hili pambano mimi naomba lirudiwe pia, kwa sababu bado sijaridhika mimi, sijaridhika sasa kabisa.
Katika hili pambano najua kwamba sisi tumefanya vizuri. Ilikuwa panchi nyingi zinamkaa huyu boxer ambaye wa Mkenya, watu walikuwa wameona jinsi gani ambavyo walikuwa wanashambulia boxer wangu, alikuwa yuko fit time zote, yuko active. Na hii mechi tulikuwa tuna asilimia zote kwamba tunashinda, lakini tunasema mcheza kwao hutunzwa, si vibaya, hiyo ndio inavyokuwa. Lakini tunamkaribisha tena, tutamwita sisi wenyewe, tunataka tena kui revenge, tunataka tena tuichezee tena, tuigombee tena kwa mara ya pili, sisi tutamwita.
Na hakika wadhamini wamesikiliza kilio chake Ali Bakari na kocha wake, tukiwa tunatumai labda kutakuwa na rematch ama marudio haya. Na sasa tuingie katika awamu ile mwaka 2021 riadha zile za kule Uhabesha, mwakipenda Ethiopia, zilizoanzishwa rasmi na Gabriel Haile Selassie, wakati huo mkali wa mbio za marathon mwaka huu.